Hey guys, karibu tena kwenye video nyingine ya Nyayo Zangu. Sasa last week tuliongelea kuhusu makosa mbalimbali ambayo tuliyafanya wakati tunaanzisha biashara na makosa ambayo tumeona ni common kidogo kwenye biashara mbalimbali wakati zinaanza. Sasa wiki hii tunataka kuangalia wale ambao bado hawajaingia kwenye ujasiriamali, bado hawajaingia kwenye kuanzisha biashara zao na kutoa tu angalizo. Kwa hiyo leo tunaenda kuongelea kuhusu ishara 4 ambazo zitakuonyesha kwamba hauko tayari kuanzisha biashara yako. Sasa siku hizi imekuwa ni kama sifa fulani kwamba kila mtu ni mjasiriamali, kila mtu ana biashara yake. Na ukionekana kwamba kwa wenzako kwamba unafanya biashara, basi inakuwa ni kama sifa fulani. Kwa hiyo hii imepelekea kwamba watu wengi wanakuwa wanakimbilia tu kuanza biashara. Imekuwa ni kitu fulani ambacho inachukuliwa zaidi kama sifa na sio kwa lengo husika ambalo lilikuwepo mwanzoni kwa ajili ya kuanza biashara. Kwa hiyo kuna ishara mbalimbali ambazo ukiziangalia ukazijua au ukaziona kama red flags fulani kwamba ukiziona unazo kabla ya kuanza biashara yako, basi inabidi uwe makini sana kwenye kuanza hiyo biashara, na kuna uwezekano maamuzi sahihi ya kufanya ni kuto kuianzisha hiyo biashara. Ishara ya kwanza kabisa ambayo tutaiangalia ni kwamba unajikuta unafuata ushabiki au unafuata mkumbo kwenye kuanzisha biashara. Hizi tunaziona sana pale ambapo umeona kuna mtu fulani ameenda labda amelima zao fulani akafanikiwa, basi na wewe unafuata mkumbo unasema basi na mimi nikienda kulima hili zao nitafanikiwa. Au mwingine amepata boom kwenye pesa ambayo anatakiwa kulipia chuoni, amepata boom, ameenda kuanzisha stationery au ameenda kununua kamera, ameanza kupiga picha, basi na wewe unafuata mkumbo ukiamini kwamba kama yeye alifanikiwa basi na wewe utafanikiwa. Hii sio sababu sahihi ya kuanzisha biashara. Kama unamfuata, kama lengo lako kubwa la kuanzisha biashara ni kufuata mtu mwingine, basi ni bora usianzishe biashara. Sababu ya pili ambayo tutaiangalia ni kwamba pale ambapo unaifanya hiyo biashara kwa nia kuu ya kuonekana kwa wengine kwamba unafanya biashara. Kama ilivyo ile ya kwanza, hii ni ishara pia kubwa ambayo inatakiwa kukuambia kwamba usianzishe hiyo biashara. Sawa, utaenda utafanya kwa ajili ya mashabiki, watu watakwambia unafanya vizuri, hongera, we ni jasiri, we ni hivi, we ni vile. Lakini hali halisi ya mambo ni kwamba biashara ina changamoto. Utafika wakati itabidi upambane na hizo changamoto. Na wakati unapambana na hizo changamoto, au mashabiki wako ambao ulifanya ili uonekane kwa ajili yao, hawatakuwepo kukusaidia. Kwa hiyo hakikisha kwamba haufanyi kwa ajili yao tu, hakikisha kwamba unaanzisha biashara yako ambayo we mwenyewe unaiamini, we mwenyewe una nia nayo na una madhumuni nayo. Sababu ya tatu ambayo tutaiangalia ni kwamba haujafanya tafiti katika sekta husika. Kama tulivyoangalia kwenye hiyo video nyingine kuhusu makosa ambayo sisi tuliyafanya, hii pia ni ishara kwamba wewe unaenda kuanzisha biashara alafu tena haujachukua hata muda mchache wa kwenda kufanya tafiti kujua zaidi kuhusu hiyo biashara. Hii ni red flag kubwa kwamba uko willing kuwekeza pesa zako lakini hauko willing kuwekeza muda wako at least wa kwenda kuangalia hii biashara inahusika na nini, vitu gani nijiandae navyo, kama ni kilimo basi labda misimu za mazao ambayo natakiwa nataka kwenda kwa kulima, maeneo ambayo inabidi nianze kuangalia kwa ajili ya kulima. Haujafanya tafiti ya kutosha, haujaangalia magonjwa ambayo labda yatakuta mifugo ambayo unataka kufuga, haujaangalia kuhusu changamoto mbalimbali ambazo zitakumbana na wewe kwenye kuanzisha biashara. Labda kama ni biashara ambayo inahusiana na mambo ya mashine, basi hizo mashine zikiharibika unazitengenezaje na vitu kama hivyo. Hujachukua muda wowote wa kwenda kufanya tafiti kwenye hiyo sekta, basi hiyo ni hatari kubwa na ni angalizo la kwamba kabla hujaanza kwenda kufanya biashara hiyo, labda uende ukafuatilie kwanza. Na kuna njia nzuri nyingi tu za kufuatilia. Unaweza ukafuata watu ambao tayari wameshaanza, ukajifunza kutoka kwao, ukawa mwanafunzi kwanza kabla ya kwenda kwa mjasiriamali. Hatari ya nne au angalizo la nne au kiashirio cha nne ambacho tutaenda kukiangalia ni kwamba hauna malengo na unachokifanya. Sawa, unaweza ukaanza biashara huna uhakika sana na huko mwishoni inatakiwa kuwaje, lakini at least chukua muda wa kutafakari hiyo kitu inatakiwa kufananaje huko mbele. Yaani usiende tu kama kipofu.
Chukua muda kufuatilia zaidi kwamba hivi mimi natamani hii biashara ifananeje, muonekano wa hii biashara mwisho wa siku ifananeje. Mimi nataka kuwa na imani gani kwenye hii biashara, core values zangu ziweje, malengo yangu yaweje. Chukua muda kutafakari haya mambo kwa sababu itakusaidia sana pale ambapo ukiishiwa motisha kwa mfano, au ikifika sehemu kwamba kuna changamoto zimezidi, utakumbuka nia na malengo ya kufanya ile biashara pale mwanzoni, na itakupush zaidi, itakusukuma useme kwamba hamna, bado naweza, ngoja niendelee. Na hata sisi mara nyingi ambao tumejikuta kwamba tuna changamoto za biashara, sababu ya kutufanya tuendelee kukomaa ni kwa sababu tulikuwa tunakumbuka yale malengo, ile nia ambayo ilikuwepo pale mwanzoni. Na hizo ndio ishara ambazo tunahisi ni sehemu nzuri za kufanya tafiti na kuangalia na kuhakikisha kwamba hauzipuuzii, ili kujua kwamba kama ni muda sahihi wa kuanza biashara, kama ni wakati sahihi wa kuanza hiyo biashara, kama wewe ni mtu sahihi wa kufanya hiyo biashara na vitu kama hivyo. Lakini uzuri wa hapa Nyayo Zangu ni kwamba tunashirikishana ujuzi, tunashirikishana fursa. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao wanatusikiliza, na kabla haujaenda kufanya maamuzi yako, ningekushauri uende hapo kwenye comments, uende ukaangalie wengine ambacho wamesema kuhusu kuanzisha biashara. Na swali letu la leo, hasa kwa wale ambao tayari wameshaanzisha, je, kuna ishara gani nyingine ambazo zitamuonyesha mtu kwamba hayuko tayari kuanzisha biashara yake mwenyewe? Hilo ni swali letu la leo. Karibu kwenye comments utuambie mtazamo wako, utuambie perspective yako, uchangie, utushirikishe. Yeah. Hii ni Nyayo Zangu, tunashirikishana experiences, tunashirikishana opportunities. Karibu tena na tena na tena. Asanteni.